Assalamu alaikum. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina bil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislam, ikiwa leo tuko katika siku ya tatu, tungeweza kutabarruk na kujiuliza swali. Hii saum ni nini? Hii saum ni nini? Kwa nini tuseme saum? Kabla ya kuendelea, tungependa kurudi kwa hadith ya Amirul Mu'minin, hadithi ya Imam Ali, na yeye ndiye ambaye kwamba anaelezea vizuri saum ni nini. Anasema kwamba as-saumu, yani kufunga, ijtinabul maharim, ni kujiepusha na vitu ambavyo kwamba ni haram mbele yetu. Vitu ambavyo kwamba ni haram, kuna zile ambazo kwamba tunazisikiza, miziki. Tunaona kwamba leo miziki mingi zimeenea katika mtaa. Tunaona miziki mingi hata sisi wenyewe tunasikiza. Tunaona miziki mingi ambazo kwamba hata hazifai kuwa katika jamii, sisi tunazisikiza. Kwa hivyo hiyo ni ya kusikiza. Kwa hivyo kuna haramu ambayo kwamba tunasikiza, kuna haramu ambayo kwamba sisi tunaangalia. Je, yale ambayo kwamba tunaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia? Mathalan leo tuna video ambazo kwamba ni chafu, tuna picha ambazo kwamba ni chafu, tuna mtu ambaye kwamba yuko mbele yako ambaye kwamba ameharamishiwa wewe kumtizama, mwanamme au mwanamke. Tukirudi katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum, mpaka mwisho wa aya. Pia mbele anasema wa qul lil mu'minat yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna dhalika azka, mpaka mwisho. Yani mwanamme anafaa kuficha au kustiri macho yake, mwanamke anafaa kustiri macho yake kwa yale ambayo kwamba ameharamishiwa. Kwa hivyo ndio maana Imam Ali anasema as-saum, saumu ijtinab, ni kujiweka mbali zaidi. Yani ni wewe kuanza kupractice kujiweka mbali na yale ambayo kwamba Allah amekuharamishia. Ima ni kwa kusikiza jiweke mbali, ima ni kwa kuangalia jiweke mbali, ima ni kwa kushika pia jiweke mbali. Maana pia kushika ni haram na haijuzu. Tunaweza sema mwanamume na mwanamke kumsalimia mwenzake kwa mkono ni haram. Yani mwanamke ambaye kwamba ni ajnabi, mwanamke ambaye kwamba haufai kumwoa, wewe mwanamume utakapomshika, utakapomgusa ni haram. Kwa hivyo utakuwa umegusa haram na haifai. Lakini mtaani sisi tunaona tumeyazoea, ni kitu cha kawaida, wakati ambao kwamba tunaharamishiwa. Kwa hivyo hiyo ni haramu katika kushika. Kuna haramu nyingi mpaka kwa kugusa pia, kuna haramu mpaka hata kwa kufikiria. Kwa hivyo ni kujiepusha na zile vitu au vile vitu ambavyo kwamba ni haramu. Ndio anasema Imam Ali, kama yamtani'u rajulu, kama vile mtu anajizuia minat ta'am, kula, washarab, na kunywa. Mfano sisi wakati ambao kwamba tunasema kufunga, mtu anajua kwamba kufunga ni kutokula, kufunga ni kutokunywa. Na tukiendelea sana pia kufunga ni kutomwingilia, ni kutofanya tendo la ndoa. Lakini sasa hizo ni vitu ambavyo kwamba zinabatilisha saum, lakini hivyo vitu pia ni haramu kuzifanya wakati uko na saum, wakati ambao kwamba umefunga. Sasa ndo Imam Ali anasema kwamba kama yamtani urrajulu, kama vile mtu anajiepusha na nini? Mina taam, anajiepusha kula na kunywa. Kwa hivyo wakati ambao kwamba wewe unapofunga ni muhimu sana kujiepusha na hivi vitu, ni muhimu sana kujiepusha na haramu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa ajili lau wewe utakapotenda, the more unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, the more unafanya, unatenda haramu, unakula haramu, unasema haramu, unaiba, unasengenya, ni sawa na vile unajiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unazidi kujiweka mbali, imani yako inakuwa ni dhaifu, unakuwa na ugumu wa roho, na pia natija yako ya amali yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa si chochote. Inakuwa si chochote.
Na sisi tumewekwa hapa katika ardhi hii ili kusafisha nafsi zetu, na miongoni mwa vitu vinavyosafisha nafsi, ya kwanza kabisa ni kujiweka mbali na haramu. Kwa hivyo wakati ambayo kwamba tunapojiuliza au tunaposema huyu mtu amefunga, ni lazima uwe na hizi sifa zote, kwamba wewe unafunga unawachana na kitu ambacho kwamba ni haramu, wewe unafunga unawachana na kitu ambacho kwamba Allah amekukataza, wewe unafunga unajiweka na kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulazimisha, wewe unafunga unajiepusha na kila kitu ambacho kwamba inakufikisha na inakuweka mbali na Allah.